Tafadhali wangekuwa tu wakitumia tear gas, hiyo maji ya kutoa machozi, juu kwa sababu hiyo isiumiza. Lakini sasa kuchukua risasi na mtu hakuwa na silaha, hakuwa na kitu chochote. Akichukua tu ati risasi anarusha. Na unasikia hata ni mtoto alikuwa ambaye alikuwa kando ya barabara wakipita hivi na nduthi. Sasa unaona hapo hata hawafanyi vizuri hata kidogo. Sasa hata akiwa ni kama rais wa Kenya, enyewe anastahili kuadvise hao maaskari. Waambie hata kama ni nini. Hao ni watoto wachanga, hakuna ati hapo hakuna wazee pale. Hiyo ni watoto wachanga marika zenyu. Sasa unajua anastahili tu kutumia hiyo nini ya kutoa machozi peke yake. Lakini sasa wakichukua tu ati ni kutoa mioyo, kutoa, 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 kuondosha mioyo ya watoto. Si, sasa Kenya itabaki na akina nani? Au wachanga wakiondoka. Na hawa ndio marais wa kesho, mawaziri wa kesho. Sasa sini hiyo ni makosa. Mimi naweza kumuomba tu. Jaribu tu, aongeleshe. Wawache kutumia tu risasi tafadhali tu. Na Mungu tu amuonekanie, amshukie tu, aone wanafanya vibaya. Kwa kutulia watoto, jua kuna kitu kibaya na kiko uchungu kama mtoto. Mtoto hata akiwa mzee, kwangu mimi nikiwa kwa mama yangu, mimi ni mtoto kwake. Sasa hakuna siku mtu hata kama ni mzee akiondoka hivi ati unasikia ameshutio risasi, utasikia aje akiwa kama mtoto. Sasa nikiwa kama mzazi mimi niko na uchungu mwingi sana wa mtoto wangu. Jua tafadhali wangetumia tu hiyo kinini ya kutoa machozi. Ama hata afadhali basi hata wangemgonga pali pengine nimuonage. Sasa ile walienda kumrusha risasi ya nini inatokea huku ina si alikufa na uchungu mwingi sana. Ni chungu sana. Rais kaa rais ajaribu tu. Aongeleshe hao nini kabisa. Wache kutumia risasi hata kidogo, wanafanya makosa sana. Hata kama ni yeye na huyo ninajua tu ni mzazi, ni mtoto wa mtu na ni mzazi na ni ndugu na ni saa ingine ni baba. Sasa ile sasa anashuti na anaona kweli ameshuti mtu na ameua, anafikiria aje? Afanye vizuri hata, wafanye vizuri hata kidogo, hata hao maaskari wafanye vizuri. Mungu tu awashukie, awaoneshe tu wafanye vizuri. Warudi tu kutumia vitu hiyo kitu wa machozi peke yake. Lakini si kutumia nini, si kutumia risasi. Hiyo ni makosa. Mimi ndio mama mzazi wa Dennis Njuguna. Kwa majina yangu naitwa Jacinta Gathoni Ngugi. Naye mtoto anaitwa Dennis Njuguna Ngugi. Na huyo mtoto anasomea Njenga Karume. Alikuwa akisomea Njenga Karume, lakini hakuwa akiishi hapa. Alikuwa akiishi town. Sasa hiyo mtoto alikuwa ameenda shule jana, na vile alikuwa ameenda shule jana alitokea, na kutokea alibadilisha uniform. Kubadilisha uniform, walichukua kipikipi wakaanza safari yao. Lakini vile alianza safari, mimi pangu nikapigiwa simu, nilikuwa shamba, nikapigiwa simu. Nikaambiwa kuja haraka hapa hospitali, mtoto wako ni mgonjwa sana. Nikawauliza, ati mtoto wangu ni mgonjwa na alikuwa shule, na nilikuwa nimewasiliana na ndugu yake asubuhi na dada yake. Akaniambia we kuja tu kwa haraka. Nikamwambia mimi sitaweza kukuja, we niambie ni nini. Hakuongea tena. Ya pili akapiga. Akaniambia tu mama Wambui, nakuomba harakisha tu uje kwa haraka, mtoto wako ni mgonjwa sana, uje. Nikamuuliza mtoto mgani? Njuguna. Njuguna mwenye anasomea Njenga Karume. Juu nilikuwa nikiona sasa hawaelewi vile wanasema. Haya, nikaambie mimi sitakuja. Ya tatu nikaandikia ndugu ya huyu, dada ya huyu, please call me, ambaye anaitwa Wangari. Kumwandikia please call me juu sikuwa na credit. Hule tu huye mwenye alikuwa amenipigia akachukua simu akasema Wangari hana credit, mimi nimeona nikupigie. Akaniambia mama Wambui, nakuomba tu Ujipe nguvu. Nikamuuliza nijipe nguvu kwa nini? Akaniambia hapana, Njuguna amepumzika. Nikamuuliza, je, amepumzika kwa nini? Na hakukuwa mgonjwa. Hakunieleza, hakuzidisha hapo, akakomea hapo. Sasa mimi nikakaa, sikurudi sasa kuongea na hawa tena. Hasa kuna mtu nilipigia, nikamuuliza umesikiaje? Ati hapana, ewe ujipe nguvu, nimesikia kijana wako hayuko. Mimi sasa hapo na hapo mimi sikuongea tena. Sasa mimi nikanyamaza. Sasa nikitarajia ule kijana alikuwa akiniambia mama, alikuwa form 4, alikuwa akiniambia mama, wewe usijali hata kama baba aliaga, usijali, wacha tu nimalize tu shule. Nikimaliza shule nitatafuta vibarua angalau tusaidiane. Kuna dada yake ambaye hasikiagi vizuri na sijui kama mmemuona hapa, ambaye anakuwa na depression na anakuwa na haongeagi, anakuwa na pipe hapa kwa nini haongeagi. Sasa huyu mtoto mimi huwa ndio nakaa na yeye na hata anashughulikiagwa, yaani mimi ndio namshughulikia kwa kila jambo. Watoto wake wote ni mimi niko na hao, hata wako hapa. Sasa nikashindwa, ule alikuwa msaada wangu akiniambia ati tutasaidiana na yeye, ndio huyu alienda. Sasa mimi nikashindwa sasa. Sasa mimi pangu nifanye aje sasa? Sasa mimi nikashindwa la kufanya, lakini naambia tu Mungu. Mungu ndio mambo yote.
Pole pole.
Niko na wengine. Niko na wengine, lakini ako kalikuwa ka last born. Sasa ako kalikuwa na maono, kalikuwa tu kakiniambia mama wewe usijali, nikimaliza tatafuta mtu kibarua. Mungu atufanikishe nipate hata kazi, hata kama ni nje niende, tusaidie hao watoto wa sister yake. Juu sasa ni mtu hawezi jiweza, hakuna kazi anaweza fanya. Sasa tegemeo ni mimi, na sasa tegemeo ni mimi, sina biashara nafanya, ati ni kujaribu tu kulima lima, ati ndio nisaidie hao watoto. Sasa ukitafakari sasa mwenye alikuwa na maono ati hata anasema atakusaidia, juu unajua unaweza kuzaa hata watoto 10 ama 20, lakini tu mmoja tu ndio unaona ndio ako na future. Sasa unajua hata sasa hata kwenda kwake, naambia Mungu, hata mwenye tu alimpiga risasi, Mungu aliye juu tu ana uwezo.
So wakati alichukua pikipiki, wakati alichukua pikipiki alikuwa anakuja wapi na ilikuwa ni boda ama ni
Ni boda. Alikuwa akikuja na upande. Sasa mimi kwa kuelezwa kwangu juu mama yake mkubwa alikuwako, alipigwa akiwa kwa nduthi juu. Alipigwa risasi akiwa kwa nduthi juu.
Hebu tuambie alikuwa kijana wako wangapi?
Wa mwisho.
So sasa
Oh, ni last born.
Ni ka last born. Kalikuwa form 4.
mama yake mkubwa
Ndio ule pale.
acha akija basi tuongee kidogo na
Huyo ndio alienda juu, alienda mpaka akashuhudia, akaona penye alifanya nini, alipigiwa risasi. Huyo ndio alishuhudia. Sasa yeye anaweza kuongea zaidi yangu juu najua mimi hata vile waliniita sikuweza kwenda. Sasa huyu ndio alikuwa karibu na akaelezwa vile nini, akaenda mpaka huko. Sasa atakuwa akijua ni yeye alienda mpaka hapo, na akaenda sasa na akashuhudia na akaona ni yeye. Sasa zaidi hapo yeye anaweza kuelezea hayo mengine.
wewe kama mama.
Tafadhali wangekuwa tu wakitumia tear gas, hiyo maji ya kutoa machozi, juu kwa sababu hiyo isiumiza. Lakini sasa kuchukua risasi na mtu hakuwa na silaha, hakuwa na kitu chochote, akichukua tu ati risasi anarusha. Na unasikia hata ni mtoto alikuwa ambaye alikuwa kando ya barabara wakipita hivi na nduthi. Sasa unaona hapo hata hawafanyi vizuri hata kidogo. Sasa hata akiwa ni kama rais wa Kenya, enyewe anastahili kuadvise hao maaskari. Awaambie hata kama ni nini. Hao ni watoto wachanga, hakuna ati hapo hakuna wazee pale. Hiyo ni watoto wachanga marika zenyu. Sasa unajua anastahili tu kutumia hiyo nini ya kutoa machozi peke yake. Lakini sasa wakichukua tu ati ni kutoa mioyo, kutoa, kutoa, kutoa.
Kuondosha mioyo ya watoto. Si, sasa Kenya itabaki na akina nani? Au wachanga wakiondoka. Eh? Na hawa ndio marais wa kesho, mawaziri wa kesho. Eh? Sasa sini hiyo ni makosa. Mimi naweza kumuomba tu. Jaribu tu, aongeleshe. Wawache kutumia tu risasi tafadhali tu. Na Mungu tu amuonekanie, amshukie tu, aone wanafanya vibaya. Kwa kutulia watoto, jua kuna kitu kibaya na kiko uchungu kama mtoto. Mtoto hata akiwa mzee, kwangu mimi nikiwa kwa mama yangu, mimi ni mtoto kwake. Eh? Sasa hakuna siku mtu hata kama ni mzee akiondoka hivi ati unasikia ameshutio risasi, utasikia aje akiwa kama mtoto. Sasa nikiwa kama mzazi mimi niko na uchungu mwingi sana wa mtoto wangu. Jua tafadhali wangetumia tu hiyo kinini ya kutoa machozi. Ama hata afadhali basi hata wangemugonga pali pengine nimuonage. Sasa ile walienda kumrusha risasi ya nini inatokea huku ina si alikufa na uchungu mwingi sana. Ni chungu sana. Rais kaa rais ya jaribu tu. Aongeleshe hao nini kabisa. Wache kutumia risasi hata kidogo, wanafanya makosa sana. Hata kama ni yeye na huyo ninajua tu ni mzazi, ni mtoto wa mtu na ni mzazi na ni ndugu na ni saa ingine ni baba. Sasa ile sasa anashuti na anaona kweli ameshuti mtu na ameua, anafikiria aje? Afanye vizuri hata, wafanye vizuri hata kidogo, hata hao maaskari wafanye vizuri. Mungu tu awashukie, awaoneshe tu wafanye vizuri. Warudi tu kutumia vitu hiyo kitu wa machozi peke yake. Lakini si kutumia nini, si kutumia risasi. Hiyo ni makosa.
Mbele mbele niliona kwa simu na mwenye tulikuwa na yeye akaniambia, "Mama Wambui,"
Sawa, sasa nataka tuanze.
nianze na jina, naitwa Lucy Wanjiku Ngugi, na mimi niliona kwa simu huyo mtoto na wakati niliona nikauliza huyu ni Njuguna ama ni nani?
Anza na jina.
Na mwenye tulikuwa naye akaniambia mimi nimeona kama ni kijana ya Bidani. Na mimi nikasema ni Njuguna. Nikamwangalia nikaona kama si yeye, lakini nikanyamaza, lakini roho yangu nikasikia ni Njuguna. Sasa wakati nikakaa kidogo, akaniambia, nikapigiwa simu na kijana mwingine akaniambia, "Mama Wambui, kuja haraka sana hospitali, kuna kijana yako ako hospitali na ako hali mbaya." Nikamwambia hospitali, wacha nikuje. Sasa wakati nilikuwa nakuja, wenye tulikuwa nao akaniambia, kwa sababu tumeona kama amepumzika, wacha kukimbia sana, wacha tungoje kidogo. Kukaa nikapigiwa ingine. Nikaambiwa Njuguna amepumzika. Sasa nilisikia hofu sana na nikasikia uchungu sana kwa sababu nilikuwa nimemuona kwa simu na nikamuona tena amelala tu na alikuwa anamwaga damu. Wakati niliona akimwaga damu, kwa sababu huyo mtoto amefanana na baba yake na kijana yangu, nikasema kweli ni Njuguna. Hata nikashindwa na kwenda hospitali, nikashindwa na kusema nini, mimi nikakaa chini. Nikasikia uchungu sana, nikauliza sasa huyu mtoto amekufa nini? Sasa wakati nilipumzika kwa sababu nilikuwa pahali shamba, alafu nikasikia marisasi ikilia sana, nikatorokea pahali. Na wakati nilitokea pahali huko ndio tulionea sasa huyu ni Njuguna. Sasa mimi nikapumzika kidogo, alafu nikaenda nyumbani. Pahali alikuwa ameuliwa, nikapitia hapo kwa sababu ni njia ya kwenda kwangu nyumbani. Sasa nikakuta pahali walikuwa, nikakuta watu wakiongea. Na mimi nikaenda hapo nikawauliza, huyo kijana alikuwa wapi akiuliwa? Akaniambia kijana alikuwa pale na alikuwa kwa motorbike juu. Risasi imemtoa kwa motorbike. Nikamwambia nionyeshe. Akanipeleka mpaka hapo, nikaona hii ni barabara na hapa ndio aliuliwa. Nikakuta damu nyingi na hata kofia alikuwa na kabosori kwa sababu alikuwa ametoka shule na ni nguo tu alibadilisha, hata sijui kama huyo mtoto kama alikuwa amekula lunch. Sasa nikaona, nikakuta hiyo fiti yake hapo, kofia na damu nyingi sana. Sasa akaniambia hapo ndio ameuliwa. Nikamwambia si pale kwa dukani, akaniambia hapana. Alikuwa hapa ndio walikuwa Wamesimama hapo kwa motorbike. Sasa nikajiuliza, hey, nikasikia uchungu sana, nikasema ni mpaka lini wazazi watalia? Tutalia mpaka lini? Hata nikiuliza serikali, yani huyu president wetu hawezi akashikwa na huruma tu, eh? Kwa sababu wa wazazi, kwa sababu ukiwa mzazi huwezi ukatuma mtoto wako akafanye vibaya, eh? Kwa sababu hiyo mtoto hata alikuwa shule, si mtu mzima, hata hajafikisha miaka 18. Tukisema ni mtu mzima ni 17. Sasa huyo mtoto ni mwanafunzi, mwanafunzi ako na makosa gani? Eh? Hawezi tu hata maaskari hawa wanaua watoto, eh? Hata hawa jua, mi najua tu ni wazazi, kwa sababu hiyo si mtoto alipiga huyo mtoto risasi, ni mtu mzima mwenye ako na tuna akili, eh? Na si wasimu, ni mtu mzima. Yaani hawezi kashikwa na huruma kutoa mtoto kwa juu ya motorbike na ni kutoka nilikuwa natokea shule, eh? Hawezi kashikwa na huruma. Mimi nilisikia uchungu sana na niko na uchungu moyoni mwangu, eh? Na si mimi peke yake, watu wengi wako na uchungu ya watoto wetu, si wataisha, eh? Hawezi wakakaa chini tu, ndio ninajiuliza, eh? Huyu president wetu akae chini na watoto wetu awaulize kile wanataka, ndio hii kilio kiishe kwa wazazi, kwa sababu tuko na kilio. Hata yeye ni mzazi, akisikia mtoto wake ameuliwa na hapo atasikia aje? Eh? Kwa sababu ninajua hata yeye ni mzazi kama mimi. Eh? Niko na uchungu mimi, niko na uchungu mwingi kwa sababu tulikuwa tunangojea huyo mtoto afanye form 4. Eh? Tuone pahali ataenda. Mimi niko na uchungu kwa sababu hiyo mtoto si ati ni vibaya alikuwa nafanya. Eh? Hata nilikuwa ninauliza hao, nikawauliza huyu mtoto alikuwa ameingia pahali pengine ama pale dukani, akaniambia hapana. Huyo mtoto alikuja na motorbike wakasimama pale. Hapo ndio risasi imemkuta, na si ati risasi ya nini. Niliambia ati huyo askari alitoa pistol. Eh? Ndio alisuti huyu mtoto naye. Eh? Mimi niliuliza sana, nikauliza nini kiliendelea aje, nikaambiwa alitoa pistol akashuti huyo mtoto. Eh? Na nikaambiwa ni askari mweupe. Eh? Eh? Ni anajulikana na wale walikuwa hapo. Nikasema hata yeye hana huruma, kwani hana utu, yani hiyo utu wa tuseme umudu wa Ngai. Kwa sababu anashuti mtoto, mtoto wa shule, mtoto hana makosa. Eh? Kwa nini wanafanya hivyo? Watoto wengi wameuawa, si ni hawa wanaua watoto? Eh? Hana hata Mungu ndani yao wasikie uchungu. Mtoto wa miaka 17 anamuuliza nini?